Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kuwa kitendo cha kuvunjwa kwa kumbi nyingi za starehe mkoani Dar es Salaam ni moja ya sababu zinazofifisha ukuaji wa muziki wa dansi nchini. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuelezea kuhusu tamasha la muziki la kutimiza miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta, mkurugenzi wa bendi hiyo Asha Baraka anasema.
Miaka hii miwili iliyopita kumbi ambazo tulikuwa tunatumia Twanga Pepeta zote hazipo. Ukichukulia TTC Club haipo, hakuna burudani inafanyika pale, pamoja jengo lipo, Leaders Club jengo lipo, lakini hakuna burudani inafanyika pale.
Kutokuwepo kwa zile kumbi kunapelekea kwamba bendi kama bendi mnanyang'anyana hiyo kumbi moja mbili tatu zilizopo, na bendi kama bendi ziko nyingi.
Kama Mango Garden haipo, yenyewe imevunjwa. Klabu Maisha haipo, Bilikana haipo. Hizi kumbi zote zilikuwa, nikisema Klabu Maisha nazungumzia Klabu ya Maisha iliyokuwa huku Masaki.
Mziki wa dance ni mziki ambao haufi. Haufi kwa sababu ni mziki ambao kwanza sisi ni live performers.
Mkurugenzi huyo amesema kabla ya tamasha hilo watafanya shughuli za kijamii, huku kiongozi wa bendi hiyo Luiza Mbutu akieleza kuwa wataitumia shughuli hiyo kumwenzi aliyekuwa katibu mkuu wao marehemu Abu Semhando.
Katika miaka 20 ya Twanga Pepeta, kwanza nimejivunia kuwepo kwa bendi hiyo mpaka sasa hivi. Tumeweza kufanya kazi nyingi za kijamii na kushikamana, wanamuziki wameweza kushikamana kufanya matukio tofauti tofauti.
Marehemu Abu Ali Semhando alifariki kwa ajali ya bodaboda. Kwa hiyo pia katika kulienzi hilo tutatoa zile reflectors ambazo watavaa wale waendesha bodaboda na zitakuwa zina maandishi kwamba miaka 20 ya Twanga Pepeta, lakini itakuwa kama ni sehemu ya kumuenzi marehemu Abu Semhando.
Na hapa viongozi hao wakatoa wito kwa mashabiki wao kujitokeza kushuhudia miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta.
Itakuwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9, mahali itakuwa ni hapa tulipo ambapo ni Club Legends kwa jina ambalo linajulikana sasa hivi. Zamani palikuwa pakiitwa Nyumbani Lounge, ni maeneo ya Namanga.
Wapenzi wote waweze kuja, sio tu mashabiki wa Twanga Pepeta na wale ambao sio mashabiki, mashabiki wa muziki wote kwa ujumla, uwe Bongo Flava, uwe mshabiki wa ngoma, uwe mshabiki wa muziki wa dansi, uwe mcheza mpira, yote hii tuko katika wizara moja.
Show zote toka tuanze uzinduzi, hii itakuwa ni ambayo tuseme kabisa kwa mara ya kwanza itakuwa ni new kabisa. Kwa hiyo nakaribisha sana ndani ya siku ya tarehe 29 mwezi wa 9 huu waje kupata burudani ambayo itakuwa ni nzuri, sio haije kutokea, lakini ni nzuri zaidi ya nzuri.
Siku hiyo hiyo pia tutafanya utambulisho wa nyimbo zetu mpya ambazo itakuwa ni nyimbo mpya kwa mwaka huu 2018 zikiwa katika audio, lakini tutazindua pia na video ya hizo nyimbo mpya.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.